Mkutano huo ulihudhuriwa na viongozi mashuhuri wa Kiislamu wakiwemo Fadhu Yusuf, mwenyekiti wa Favor Muslim Group, Sheikh Musa na viongozi wengine wanaowakilisha misikiti yote 87 ya Bungoma. Katika mkutano huo, Tim alisimulia safari yake na msukumo wa kutaka kuwa gavana wa kaunti ya Bungoma.
I had to pray about this for a long time because now it was Nairobi, Bungoma, Nairobi, Bungoma. Nasema Nairobi watu wananijua, Bungoma watu wanajua jina langu lakini hawanijui. Na hii safari mimi nataka tutembee pamoja, na nawaomba tafadhali, mwanzo ni huu, tuende hatua kwa hatua mpaka tufike mwisho. Kwa hivyo mimi naomba tuandamane, hii ni kaunti kubwa. Sasa tusiposaidiana itakuwa kazi mzito.
Hata hivyo, amesisitiza suala la kuwapa wenyeji wa Bungoma nafasi ya kujiajiri wenyewe ili kujichumia na kupata pesa zitakazowahimili kimaisha.
Iwe wale wanasoma tuwapeleke shuleni. Wale wamama mnafanya biashara, I will teach you how to make money. Wao lile.
Katika hotuba yake, Mheshimiwa Tim Wanyonyi alisisitiza falsafa yake ya uongozi wa kutumikia wananchi, akieleza kuwa atahakikisha mashauriano ya mara kwa mara na wadau ili kufanikisha maendeleo ya kweli Bungoma.
Na mimi nitashirikiana na nyinyi hatua kwa hatua, mkuwe balozi wangu kila mahali, mkuwe my spokesman and women kila mahali, si ndio? Kwa sababu hakuna kitu powerful like word of mouth. Kwa hivyo lazima tujivunie hii kaunti yetu ni kaunti ambayo iko na rasilimali nyingi ya watu na ile vitu Mungu ametupatia. Kwa hivyo it's for us to convert these opportunities, hizi vitu into our own resources za kujalia sisi wenyewe, watu wafanye nini, wapate rasilimali.
Aidha, alisisitiza umuhimu wa usajili wa wapiga kura na utoaji wa vitambulisho kwa vijana ili kuongeza ushiriki wao katika demokrasia.
Mimi nataka tu nijijulishe kwenu, niseme ya kwamba niko na furaha sana kuwa hapa na nataka tushirikiane pamoja, hii kazi ikuwe rahisi.
Sasa macho yote yanageukia mwaka wa uchaguzi 2027, ambapo matumaini, ahadi na ushiriki wa raia vitapima hatima ya maendeleo katika kaunti hii. Nikiripotia Dira ya Tandao nikiwa kaunti ya Bungoma, jina langu ni Emmanuel Barasa.